Wenyeji hapa ni wakarimu na kila sehemu ambayo tunaenda ni sehemu ya kujichallenge na kukua. Kwa hiyo ni sehemu ya mimi pia kujifunza na kuendelea kukua na kuendelea kuboresha uongozi wangu.
Wazo la kuandaa dua maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imehudhuriwa na Mufti, ulilipata wapi? Kwa sababu imeonekana pia Mufti amefurahishwa sana na ubunifu wako katika uongozi.
Hapana, unajua mimi naamini kwamba nimesema hili juzi, nilikuwa nimeenda kwenye kanisa ya Anglikana, walikuwa nazindua harambee ya kuchangia kwaya ya Maranatha niito. Nikasema huwezi kufanikiwa kwenye ardhi ambayo imelaaniwa. Kwa hiyo tutake tusitake, tuna wajibu wa kuliombea taifa letu, kuombea ardhi ya Tanzania na kuombea viongozi wetu wote wakiongozwa na kiongozi mkuu ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu. Yeye akiongozwa na Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuombea Mheshimiwa Rais, kuiombea ardhi ya Tanzania, na nadhani hata tunavyoimba Mungu ibariki inasema hayo yote, na summarize hayo yote kwamba kama Watanzania tuna wajibu wa kuombea viongozi wetu tukiongozwa na kumwombea kwa mzigo mkubwa sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kuiombea ardhi ya Tanzania.
Na labda kuna lolote ambalo unaweza ukawaambia sasa wananchi wa hapa Korogwe ambao baadhi yao wengine wanaendelea kukutana nao, lakini wengine wanaendelea kusubiri ziara zako, labda uweze kukutana nao katika sehemu za kazi.
Kwanza nimefurahi kufika Korogwe. Korogwe ni mimi napenda sana historia. Napenda historia ya Korogwe. Korogwe ni eneo ambalo mamangu aliwahi kusoma hapa. Alisoma Korogwe Girls, lakini baba yangu alisoma Tanga School. Na nilivyoenda kwenye ziara zangu nilifurahi kukutana na diwani ambaye amesoma na baba yangu. Lakini ukiachana na hayo yote, Korogwe hii babu zangu walikuwa wanakuja huku kulima kwenye mashamba ya mkonge. Na walivutiwa sana na mandhari ya maeneo ya huku Tanga, kiasi cha kwamba kijiji chetu kinaitwa Tanga kwa ajili hiyo. Kijiji chetu kinaitwa Tanga. Kwa hiyo kuna kahistoria fulani hivi nako na eneo hili la Tanga na wilaya hii ya Korogwe ambayo najivunia, lakini naona kuna fursa nyingi sana. Kikubwa ni waombe wana Korogwe tushirikiane, viongozi wenzangu tushirikiane, tulenge katika kuinua Korogwe, tulenge katika kuibua fursa za kimkakati ambazo zitakwenda kujenga na kuimarisha uchumi wa Korogwe. Na mimi naamini tukienda pamoja tutafanikiwa kwa kasi kubwa sana. Mimi kuna vitu ambavyo tayari nimeviona tunaweza tukavifanya, lakini ili tuweze kuvifanikisha ni lazima tuende kwa pamoja ili tuwe na kasi kubwa ya kufanikisha hayo mengi mazuri ya kimkakati ndani ya kipindi kifupi.
Umepata nafasi ya kufanya kazi kwenye wilaya ambayo ni ya nje kidogo ya mji kama Kisarawe, na umepata nafasi ya kufanya kazi kwenye wilaya mjini kama Temeke. Tofauti inakuwa ni nini sana?
Tofauti ni wingi wa watu, shughuli wanazozifanya, upeo, uelewa wao, lakini more or less template ni ile ile. Sasa unaiadapt vipi kutokana na mazingira ambayo unaenda kuifanyia kazi? Yeah.
Lakini hapo hapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza hongera kwa kukaribishwa vyema. Kuna moja ya kitu alichokigusia Mufti Mkuu kwamba ishu ya maadili amesema utaizungumzia zaidi, na ni moja kati ya changamoto kubwa zaidi ambayo inaikumba jamii yetu. Kwa wewe uzoefu wako binafsi, bahati mbaya jambo hili linaibuka kwa kasi sana katika kipindi hiki, umejipanga vipi? Maana mikoa ya Pwani imekuwa na changamoto hiyo, ingawa ni tatizo la kidunia. Wewe binafsi umejipanga vipi katika swala hili la maadili ambao Mufti ameshalizungumzia?
Kikubwa mimi nachokiona ni tunazungumza mengi kuhusiana na haya, na tulikuwa tunazungumza na wenzangu tukasema nadhani kikubwa ambacho lazima tukifanye kwa nguvu nyingi ni kurejesha masomo ya dini mashuleni. Tujiingizie hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, unajua maisha yana mambo mengi, lakini ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa unajiuliza mara mbili tatu kabla hujafanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kusisitizia masomo ya dini mashuleni na watu wajue uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, na wawe na hofu ya Mungu. Yeah, kikubwa ni hicho.
Sawa, tukisalia hapo hapo, wewe ni mwanamke ambaye naamini katika umri wako mabinti wengi, akina dada wengi wanakutizama vile vile. Kuna ugumu mkubwa kiasi gani ama kuna urahisi kiasi gani kufikia hatua ambayo dada aliyepo nyumbani anatamani siku moja awe kama Mheshimiwa Jokate?
Kikusema kweli, kuna siku labda nitazungumzia kwa kirefu, lakini ugumu upo. Yaani Ugumu upo, na hususan kwa wanawake ambao tuko kwenye jamii ambayo tayari ina fikra fulani juu ya mwanamke. Kwa hiyo kwanza kupambana na hizo fikra, alafu uweze kuaminisha watu kwamba unaweza, haijalishi jinsia yako. Kwa hiyo hiyo lazima ufanye kazi mara mbili mara tatu zaidi ya ile ambavyo pengine wanaume wanavyofanya, kwa sababu tu ya jamii na fikra zilizopo na tamaduni zilizopo. Kwa hiyo ugumu upo, lakini Mwenyezi Mungu analeta wepesi. Mimi ni muumini sana wa kuamini kwamba Mungu ni kila kitu, na tunao mifano mingi kwenye vitabu vitakatifu vya wanawake ambao wamefanya mambo makubwa hapa duniani na Mungu aliwatumia kukomboa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni muumini kwamba Mungu palipo pagumu anaweka wepesi wake na tunasonga mbele. Kikubwa ni kuna nyakati unatamani kukata tamaa na kurudi nyuma na kujiuliza unafanya nini, lakini wakati ule sasa ndo wakati wa kutafuta sasa ile nguvu, chanzo chako cha nguvu. Kama chanzo chako ni Mungu, urudi kwa Mungu wako, muulize sasa, Mungu hapa tunafanyaje? Umng'ang'ania na anakuwa na uwezo wa kukuvusha tu, lakini sio mambo marahisi. Lazima tuseme ukweli, sio kitu kirahisi. Lakini changamoto ndo zinafanya wachache ndo wanaweza kufanikiwa na wengine ambao sio wastahimilivu hawafanikiwi. Kwa hiyo ili utake utoboe
Lazima ukaze.
unakaza.
Shukrani sana. Tunafahamu kipindi alichokuwa anaingia Mheshimiwa Jokate Mwegelo hapa Korogwe ni kipindi hicho ambacho kulikuwa na mfungo wa dini ya Kiislamu kwa maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ni mwezi huo huo ambapo Wakristo walikuwa katika mfungo wa Kwaresma, na leo ni siku maalum ambayo hapa Korogwe Tanga ameiandaa Mheshimiwa Jokate na kujumuika na wananchi wake kwa pamoja katika siku hii muhimu, ikiwa ni jioni ambapo ameamua kujumuika na wananchi wake katika iftar. Lugha nyepesi wanasema leo mheshimiwa anafutulisha. Kama unavyomuona anajaribu kuzungumza mawili matatu na wageni wake ambao yupo nao kwenye meza, na hii ni sehemu ile ya upendo na kudhihirisha kabisa kwamba Tanzania hakuna udini. Kama unavyoona ukumbi umefana kabisa, kuna watu kibao na tofauti tofauti ambao wamejitokeza katika iftari hii ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni wengi kabisa hapa Korogwe Tanga. Hatua TV tunahakikisha kukusogezea karibu kila tukio litakalokuwa likiendelea hapa, na tunatamani ufahamu kinachoendelea Tanga. Haya ni mazuri ambayo Mheshimiwa Jokate Mwegelo amekuwa akitusimulia na kutueleza kila mara kwamba kuna mazuri mengi Tanga na ni sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji.